Unapata iko na giza.
Yeah. Yeah.
Zikirudi utajua tu life itaru.
Mm.
Itarudi.
Sasa hakuna hiyo.
Yeah.
Life hairudi kwa watu wote.
Unapata kumezima, unafikiria stima zimelost, kumbe hazijalost.
Mm. Watu wako kwa hao.
Ni token ndio zimeisha.
Eh.
Umepitia Huruma unapata hii ploti moja na watu wamelala. Kumbe watu hawajadozi. Ni stima hakuna.
Watu wanakula.
Mnaonaje hii economy, mnaona ikitufikisha wapi jo? Acha tuanze na this young dude jo. Unaonaje jo?
Ah, hii economy inatupeleka place ingine dark jo.
Yeah.
Yeah.
Kwa nini?
Back to the medieval times.
Mm.
Unacheki ile time hizi vitu ulikuwa unaona like December ndio ulikuwa unaona vitu zikipop up.
Yeah. Mm.
Raiyaa zitaanza kununua hata kladi one time.
Yeah.
Watakuwa na save those fancy fancy meals one time.
Mm.
Sahii una special meals zitakuwaga birthday yako, si yako, ya mjunior, alafu hizi ma get together za deck.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Harusi zitakuwa zile za kiraya jo.
Yeah.
Itatubidi tumerudi back to those default settings.
Default settings. Yeah.
You get nguo za nini? Siku hizi sivai nguo za pasi.
Mm.
Ona ni enjoyingi. Ati hizi ni raya.
Sikia. Yeah.
Ati raya mi nakuanga sharp.
Yeah.
You guy, mi ni raya Christ siku hizi.
Oh,
Haupigi?
Hizi.
utaki nini? Gharama
Hapana.
Oh. Unajua mi pasi nilichorea kitambo.
ya stima. Mm.
Nilichorea kitambo.
Oh, you guys, hizi naona tisho jo. Yeah, haukwagi mtu apasi.
Siku hizi ati mi naenda kubai nguo nikiuliza hoka.
Mm.
Hii ni ya pasi, unajua wanamezea.
Yeah.
Hii ni ya pasi. Hapana, hiyo si ya pasi, nipatie hiyo basi.
Mm, mm.
Hizi zingine za pasi zi.
Oh. Mm.
Ndio wao wenyewe ndio wanajua. Wanakwambia, hii nguo ya pasi, hey, hii nataka mtu wa ofisi.
Oh.
Unamwambia, hey, sitaki ofisi wewe.
Mm. Yeah.
Jo, you guy, jo, pasi inapeleka mita ya stima in a serious way.
Mm, mm. Mm. Alafu shida siku hizi jo ni hizo nini jo. Mliona ile kuna raya fulani ishai record entrance ya kwao. Like entrance yake ya kuingia keja ndio hizi mamita zimesetiwa. Mamita za stima.
Oh, yeah.
Mliona hiyo video?
Akisema zinawaka ka ambulance.
Yeah. Yeah. You guys jo zote ziko red except mbili jo. Yeah. Na zile haziko red. Asema ati ni Illuminati, naangalia Illuminati. Illuminati iko na 32 units. Si ati iko na, yeah.
You get 32. You guy ni mchawi bana.
Illuminati iko na 32 units.
32.
Yeah.
32 unatoa wapi sahi?
32.
Mm, mm.
32 kwa traffic si ni hiyo green si ni go ama red ni stop.
Yeah, yeah. Mm.
Oh, ndio maana waliweka hivyo, sio Kenya Power, si mafala.
Yeah, yeah.
Yako sahi rapture inasoma.
Yangu aga red 247. Unaja sisi uzuri yetu hatujawekewa kwa mlango.
Yeah, so iko tu kwa keja.
Landlord alitupatia tu juu unaenda tu na connect na kupigia kelele. Ukiona kanazidi unakatoa.
Sinipatia space.
Unakachomoa jo you guy jo. Unapata buda ametoka tu kazi. Nani aliweka hiyo kitu ya stima? Toa hiyo kitu hapo.
Yapiga makelele.
Sasa nimekuja nataka kununua unga nasikia titi.
Alafu unajua time inachapa hizo matititi inatumia stima yako kuchapa hizo titi. Unajua hiyo yenyewe hutumia stima.
YouTube ya stima.
Yeah, haikuwagi. You notice?
Fala sana.
Zi.
Hiyo kitu yotumia hii ya kutoanisha, hii ya kuweka kwa wall. Endo uiangalie inakuwaga na place ya kuingiza stima alafu unaiweka. So inamaanisha inatumia stima. You guy.
Hey, you guys unajua lazima jo mzae akikaa mtu asikie tu hiyo nini, lazima aulize familia.
Mm.
Mtakula nyama na giza ama ninunue stima? Familia iko tutakula nyama na giza.
Chagueni moja.
Sio kabisa vile tunakushow
Lazima.
Mm.
economy yaturudisha back to the dark ages.
The dark ages, eh? Kusaizi hata nini kumake love to your woman. Ah, kikwanza hizo like I want to see your eyes. Uko like you'll see them.
In the morning.
Not even in the morning. Si your macho will adjust. Nasemekanaga pure darkness. Uchuaga macho a maximum of 30 minutes. Hey, so ukiwa 1 minute man hata kuona. Like, if you last long enough you get. Hey, mtaonana macho jo, you get. Hey, cause
Kamenuka you guys. Unajua kitambo ilikuwa stima zikipotea, like the whole neighborhood unapata iko na giza.
Yeah. Yeah.
Zikirudi utajua tu life itaru.
Itarudi.
Sasa hakuna hiyo.
Mm, mm.
Yeah.
Life hairudi kwa watu wote.
Unapata kumezima, unafikiria stima zimelost, kumbe hazijalost.
Mm. Watu wako kwa hao.
Ni token ndio zimeisha.
Eh.
Umepitia Huruma unapata hii ploti moja na kwa watu wamelala. Kumbe watu hawajadozi. Ni stima hakuna.
Watu wanakula.
Jo, mpaka ma watchman wanakuambia watu hawajalala, watu wako ingia.
Yeah. Unaingia unapata, so the few houses zile ziko na nini, mnatumia light ya TV.
Eh, eh.
That's hiyo shit. Ile like tuzime TV. Ngati tumia light ya TV kukula ba. Yeah, wacha tuone vile hiyo nini itaenda jo.
Mm,
Kamenuka you guy, kamenuka you guy because vile stima hata imepanda bei mpaka hizi raya za kuuza electronics
Yeah. Mm.
mm,
zimebaki zinazusha mbaya.
mm,
Yeah. Yeah.
Baki zinazusha mbaya. Juu watu watumii microwave,
Mm.
mm,
fridge,
Mm.
mm,
Mm.
hizi vitu zingine za kiraya.
Oh. Mm.
Napata raya ameleta stock, juu kuna container kaa tatu za microwave cost.
Yeah.
mm,
And then unasikia electricity to go up.
Yeah.
Like, why sasa hii ni mambo gani? Sasa zile nimeleta microwave ndio Gachagua wanaongeza hii kitu. Watalilipa sagu. Raia anataka kusupply microwave kwa gava. Raia ameenda kwa Ministry of Education.
Yeah.
mm,
Nataka tenda ya microwave. Sababu hakuna mtu ananunua. Si mliongeza stima.
Yeah.
Hakuna hizi mabrika za stima nini?
mm.
You guy hakuna mtu anazitumia.
Mm, mm. Mm.
Kananuka tu hiyo design.
Yeah. Kwa I think ila inaitwa iya ndio kuna sema siku hizi watu wako na fridge na hawashi.
Okay, unajua kustock up fridge sahii ni pesa ngapi?
Yeah.
Eh?
Mm.
Kwanza lenye inaleta shida ni freezing section, kwa sababu hiyo lazima uamue siku moja ni kuchoma tu nare kuboil vitu.
Yeah. Mm, mm. Yeah.
Gani hiyo ya kufreeze?
Eh, si unajua lazima uboil hizo vitu, sijui nini kamande, sijui mbaazi, githeri, ya uzirusha hapo, unapata umetumia kapaka tatu kujaza hiyo section yenyewe.
Yeah. Mm. Mm. Yeah, uzirusha hapo juu. Mm. Yeah. Mm.
Hii ingine hata achana nayo. Eh, juu zinalalanga kwa meza.
Mm. Yeah.
Mkate inafanya nini kwa fridge?
Mm.
Mayai.
Mm.
Eh?
Mm.
Hata siku hizi hizo vitu za tray kwa fridge hata unashangaa ni za nini.
Yeah. Mm.
Eh?
Hazina haja, hazina haja.
Food mnapika once inaisha tu hapo.
Mm.
Eh?
Kesho itaji sort.
Siku hizi ile kitu iko accounted for, mnapika supper mingi kiasi, ina last
Mm. Mm.
up to lunch.
Yeah.
So unafikiria about your supper ingine.
Mm. Mm.
Eh, unaweka fridge kwa nini? Si una heat tu kidogo kidogo.
Yeah. The Last Supper. You get.
Ina last hadi supper you guy.
Yeah.
Eh? Kwanza ukisikia mseme nini?
Yeah.
Siku hizi hata ukipigiwa simu unaulizwa, umekula?
Mm.
Lakini ukisema tu nimekula, ni vile tu unaweza sikia yes uko ndani on the other side.
Yeah. Sasa hizi imefika level raya zinafaa kuelewa.
Mm.
Ukienda kwa keja raya ikudea nikupatie chakula. Yes.
Mm.
Yes, unajua kuna kuwaga na ile like ukienda kwa watu inakuwaga like it's what inasemekanaga si tabia mzuri ku accept food.
Mm.
Unajuanga hiyo shit.
Mm.
Yeah, so ukishia pahali jo you guy mdomo imekauka.
Mm.
Unauliza, utakula? Kozi furaha iko like, yeah, unajua mimi sikuwa nimekula.
Mm.
Raya ishaidishi karibu na wewe, ka ulikuwa umekataa dish na uko na njaa. Hiyo shit ishaikuhapenia. 'Cause mimi ishainihapenia jo. Alafu kitu waga mbaya, hiyo time ndio mate huwa mob. Mpaka inabidi like, mdomo yako ina water.
Eh. Eh.
Inabidi jo raya ikitoka kidogo hivi unameza mate haraka lakini
Eh. But we na Hashon ulikuwa umeitisha maji.
sa hiyo time ndio poa, yeah, Ian, kuwa na maji you guy. Yeah, ukiwa na Hashon mode, kuwa na maji. Kwa sababu unaweza tumia maji kumeza mate live live.
You gonna joke kitu ishaini happen ya jo kwa auntie jo.
Yeah. Mm.
Na hiyo time nilikuwa nafuata mother strictly.
Mm.
Juu mother alikuwa anasema mtu akikula kwa wenyewe ni
Mm.
Utakubali.
vita. You guy jo, mimi naona wana prepare cabbage.
Mm.
Nikafikiria ni sembe na cabbage. Kumbe the nyama was already ready jo.
Eh.
Nikasema mimi niko sawa.
Eh.
Sasa ya kupakua jo na raya zinaweka nyama na cabbage. Niko hapo niko sawa.
Eh.
Alafu auntie ameenda, uko sawa, Kweli? Ah, uko sawa? Niko sawa.
Oh, sasa ni auntie mgani? Sister mother?
Sister Mlama.
Yeah. Na kwa nini ya kuinsist? 'Cause yeye alikuwa na cause lakini wenyu ilikuwa serious aje? 'Cause sisi mother, ma auntie zangu alikuwa amekubali. Like ma sister zake amekubali. The only thing hajakubali ni kwa neighbor ama kwa some other stranger. Yeah, hajakubali. Ama tukienda kwa place alafu tuseme kitu kaa saa 9 watu washakula nini, if food is offered, say no. Hiyo ilikuwaga lazima. But kwa auntie yako jo, madhako alikuwa mcold aje?
Kwa auntie je, you guys. Hata watu wake walikuwa wanakuja home.
Yeah.
Ni kiraya hivyo. Hizo siku za kitambo ilikuwa usikule kwa wenyewe.
Yeah.
Hata kwa auntie ni kwa wenyewe.
Yeah, you guys.
So you guy walikula jo sembe na nyama na cabbage. Alafu jo wanakula pole pole jo niko hey. Alafu hizi raya ndogo zinabakisha mfupa, zinabakisha nyama. Wakakula sembe na cabbage alafu wakabakisha nyama. Sasa nyama wanakula tu kiraya. Sasa niko hapo hivyo.